Wakizungumza na ZBC katika uzinduzi wa jengo la Michenzani Mall, baadhi ya wananchi waliohudhuria katika hafla hiyo wamesema miradi hiyo ina mchango mkubwa katika kuongeza pato la taifa pamoja na kuwepo kwa nafasi za ajira kwa wananchi wa Zanzibar.
Ajira kwa vijana, ajira kwa wanawake, lakini pia maendeleo ya nchi, muonekano wa nchi. Ukiangalia Michenzani sasa, sio Michenzani ile ambayo tumetoka nayo, ambayo tulikuwa na nyumba ndogo ndogo za makontena kwenye maduka ya biashara. Kwa hiyo Dr. Shein kafanya mengi katika kuinua hali ya kiuchumi ya Zanzibar.
Matumaini yetu ni makubwa na tuna imani na maendeleo haya, kwani yatatupatia fursa mbalimbali kama vile ajira na vitu vingine tofauti tofauti katika maendeleo yetu.
Naamini kuwa kwa kutumia miradi hii serikali itapata faida kubwa, na serikali faida kubwa ambayo itapata ni si ya kijamii tu, lakini vile vile itapata manufaa ya moja kwa moja ya kiuchumi.
Watendaji wa taasisi za serikali na sekta binafsi wamesema miradi hiyo imeanza kuleta imani kwa watumishi wa taasisi za umma dhidi ya mfuko wa hifadhi wa jamii Zanzibar ZSSF na kuiomba serikali kupitia mfuko huo kuendelea kuimarisha mafao ya wafanyakazi kwa vile michango yao ndiyo inayotumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali nchini.
Kupitia miradi hii ya ZSSF, matumaini yetu sisi kama watumishi, kwanza tutanufaika baadaye kwenye mafao yetu ya uzeeni. Tunawezekana zikaongezeka ile increment ikaongezeka zaidi, kwa sababu pesa tunazotoa tunaziona zinafanywa kazi.
Wekeza katika uwekezaji ambao ulete tija kwa pande zote mbili, kwanza pande ya serikali, lakini vile vile kwa upande wa mfuko wenyewe, na tatu kwa wanachama pale ambapo wanalipwa mafao yawe mafao manono.
Jengo la Michenzani Mall lililozinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein limejengwa na kampuni ya CRGE kutoka China na limetumia shilingi bilioni 40 katika ujenzi wake na linatarajiwa kutoa huduma mbalimbali ikiwemo za biashara na kijamii. Hassan Yahya,